Tumekuja Mwanambago.
Mjukuu wangu, sasa ni muda wa kurudi ulimwenguni,
Asante mizimu.
ni muda wa kurudi ulimwenguni,
Ndiyo.
Ni muda wa kurudi ulimwenguni.
Ndiyo Mwanambago.
Yeah. Wamewatesa muda mrefu,
Sana sana.
Wamewatesa muda mrefu. Mmeteseka sana, mmeteseka sana.
Ndio.
Tuambie unataka nini? Fatuma ongea, Fatuma ongea, Fatuma ongea.
Ninachokitaka mimi, yaani nikitoka hapa malipizo yangu, yule kijana aliyeuza nyumba yangu na mama yake wataenda kunitambua. Yaani nitakapoenda, yaani nikipata nguvu zangu zote zirudi, yaani naenda kuwakomesha wewe na niheshimu kwa heshima. Bado kuna huyu alienda kumwomba msaada huyo mama Vintishi, nataka nimkomeshe.
Mama Vintishi usimtaje, usimtaje Mama Vintishi. Yule anadili na waganga wa ulimwengu, anadili na wachawi, anadili na matapeli, anadili na wezi wanaoweza kuua tu, hawezi kuponya. Ni kama mwivi, ni kama mnyang'anyi. Yeye sio mjenzi, anajua kubomoa. Tunajua wajenzi wanajua kubomoa na kujenga, sisi tunajua kubomoa na kujenga. Yeye anajua kubomoa tu, anajua kuharibu. My friends, usimtaje, adhabu yake ipo njiani. Yule mwache, tunampa kwanza uhuru kwa muda, tunampa uhuru kwa muda. Adija,
Mimi bwana.
tunataka sasa hivi usiwe bibi, uwe mtoto wa mama Adija.
Sawa.
Utarudi kama msichana ulimwenguni, alafu tuambie unataka nini ukiwa ulimwenguni.
Sawa. Yaani mimi kwanza nachotaka yule kijana alonidhulumu pesa nilizouza nyumba ya mume wangu kule, kanidhulumu yeye, kala yeye na wala zake huko. Nataka nimfanyie kitu kibaya, hata sahau maisha yake yote. Alafu kingine nyumba, achana na habari ya nyumba.
Nyumba yetu
Wewe si umesema nyumba, mimi nimenyamaza. Nataka yule bwana yule wa salama aloenda naye Sauzi sijui wapi wapi, nataka akirudi awe wangu salama, aachwe.
Adija, ayo tamaa bwana, ndio hiyo tulichotoka kuongea hapa ili tusirudi duniani. Sasa wewe umesema unataka nyumba ya nini sasa?
Tumeangalia hapa tunaona uchawi hauvuki bahari. Mume wa Salama hutampata. Acha tamaa, tafuta wa kwako. Tumekupa Juma. Juma na uwezo mkubwa kuliko mume wa Salama. Juma ni tajiri kuliko mume wa Salama. Juma ni mzuri kuliko mume wa Salama. Juma ana nguvu nyingi kuliko mume wa Salama. Kinachokushinda ni wewe ndiye uliyemfunga kwa sababu ya umalaya wako. Unachukua nguvu zako, unachukua baraka alizonazo Juma, unaenda kuwapa wanaume wengine, ndio wanaotajirika. Angalia majumba mlionayo,
Mama, sisi matajiri, sisi matajiri.
angalia magari,
Yule mdada narudi,
Juma yule mama, sisi matajiri.
mwangalie, angalia gari la Juma, angalia ghorofa analoishi Juma, lakini angalia funguo ulivyozishikilia wewe, unashindwa kumpa, unampa yule mwanaume mwingine.
Jamani mama, ndio jamani mama, sisi matajiri kumbe jamani.
nami naonekana dondada hapo.
Wewe upo pembeni sasa ndio umeshikilia ile gari.
Angalia funguo za Juma. Juma ameshika funguo, wewe umeenda kuficha nyumba.
Jamani,
Unaona ulichokifanya?
nimekosea sana jamani, kweli.
Haya hapa, angalia hapa sasa hivi unaenda kumpelekea mafanikio Juma, lakini ghafla kuna mwanaume huyu amejipaka wanja anakuita na wewe unageuka kweli.
Adija, usije kumsogelea mwanaume.
Sasa wewe unaniitia nini?
Wewe kwa tamaa zako umeanza kusema mwanaume ni mzuri,
Adija,
Jamani.
unamwacha Juma.
simtamani.
Angalia, kuna utajiri hapa mlikuwa mmeupata hapa katikati, lakini wewe umeukimbizia kwa mwanaume mwingine.
Ni kweli jamani, ndio kila kitu naona mama mwenzi jamani, mama muoneshe basi jamani.
Tuliruhusu wauze nyumba ya Mama Latifa ili Mama Latifa, Juma, Baba Latifa na Adija wawe matajiri.
Unaona walipokuwa wanaelekea maisha yao.
Hadija
Angalia Hadija mfuko alioshika na anakoupeleka. Huu ndio mfuko wa utajiri.
Ndio. Hadija, kumbe tungekuwa madoni, mimi ningekuwa don dada, mtoto wako ilikuwa ishatimia. Ni wewe. Huyo mwanaume wa nini sasa huyo anakufuata fuata anakuita?
Hadija, ukiwa kama msichana mdogo sio bibi. Tunaona hapa, angalia mamako anachokifanya. Mamako yeye kwanza ni tajiri kabla. Vijana wadogo ndo kinachomzuia yeye ni vijana wadogo. Unafuata vijana wadogo, ukifanyiwa tatizo unajua una haki.
Una haki dada. Una haki.
Ndio ubadilike.
Kona niachana.
Tungekuwa matajiri dada wako vijana.
Una haki.
Naachana naye yule kijana.
Sasa wakati gani?
Una haki.
Nisaidieni mizimu. Baba Hadija simtaki mzee.
Una maskini fundikira. Suna kama ziliko.
Achana na wale vijana. Utajiri wapo tumeshauona live. Tukitoka hapa sisi
Utajiri bila mpenzi.
sasa mpenzi sio lazima Osam bwana.
Sawa.
Si bwana Hasani.
Naambia wanadamu waliokutesa. Naambia wanadamu waliokutesa tuwazie kale.
Mama Osam, Mama Osam, Osam, Mama Latifa, yani na Mama Vintishi, yani wote wamenitesa mimi. Yani wananihangaisha, sina raha na maisha yangu.
Tunaona kuna mtu alikukimbiza mjini anaitwa Mama Salama. Huyu anasemaje?
Yani Mama Salama huyu. Yaani Mama Salama ni mchawi mchawi huyu. Na ndio maana mimi nikaondoka katika ule mji, ndio maana.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja tuwaonyeshe wengine ambao hawezi kuona kwa macho ya kawaida. Mwangalie humu ndani. Angalieni humu ndani kinachotokea. Angalieni kinachotoka humu ndani. Angalieni kabla sijaanza kutoa. Angalieni. Angalieni waliokuwa hawajaona mwanzo. Ngoja sasa nitoe. Na naomba wewe ambaye unaangalia, upo sehemu imejificha unaangalia, shuhudia hii, na kabla sijatoa omba lolote unalotaka. Kama unataka utajiri omba, kama unataka umaskini omba, kama unataka nyota ya kupendwa, kama unataka chochote, kama unataka kupona maradhi. Sasa naenda kumtoa. Namtoa huyu nyoka mwenye vichwa saba, na kila kichwa kina nguvu zake. Kila kichwa, usiogope, usiogope. Angati, angati.
Vipi? Sasa nani?
Angati.
Anatania.
Angati.
Angati huyu anapotisha. Mungu wangu jamani. Hadija usimsogelee.
Angati. Tutamtoa huyu kwa yeyote anayehitaji chochote. Anahitaji chochote.
Sikiliza, utamtoa ambaye mtu akija akitaka. Sasa sisi hatutaki.
Usiwape faida watu bwana. Wewe kitu watakutafuta, watakutafuta, subiri.
Namtoa. Namtoa.
Usimtoe, subiri, watakutafuta, watakutafuta.
Namtoa. Nataka waamini kwamba sisi tuna nguvu kuliko mganga yote. Sisi tuna nguvu kuliko wachawi.
Mpaka hapa usiamini, usimtoe.
Sisi tuna nguvu.
Sisi usimtoe mbele yetu. Kwa sababu mimi hapa Hadija naweza nikakimbia.
Subiri sisi
Mizimu naijua, lakini wewe ulitoa ile dudu hapa, nani atakayekaa Hadija?
Mimi nakaa. Mguu kisogoni mbona? Na kitu kitaharibika.
Wanataka toki. Huyu nitamtoa.
Hawataki bwana.
Huyu nitamtoa. Ngoja nimtolee huku akutane na nyoka mwenzake.
Bwana. Bwana, usifanye hivyo mganga.
Ngoja akutane na nyoka mwenzake kwanza.
Mizimu unatukosea, unatukosea.
Ngoja, ngoja.
Jamani.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Toba, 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 toba.
Ngoja, ngoja.
Linatoka Hadija, linaanza kutoka. Hadija hilo. Mama, subiri kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nimtoe niwape faida wengine. Huyu nyoka ni nyoka wa dhahabu.
Mungu wangu.
Ni nyoka wa dhahabu.
Ngoja niingie ndani kwanza.
Kwa mwenye shida yote usiondoke kwanza. Kama una shida yote usiondoke.
Sitaki kumuona.
Kama una shida yote usiondoke. Hadija leo huyu ndiye mmeo. Huyu ndiye alikuwa mmeo.
Hadija la joka hapana.
Huyu ndiye joka ambaye ni mmeo.
Hadija usimkubali.
Usimtaki.
Umeshayapenda ya ulimwengu.
Huyo mimi naomba msamaha tu kwa kweli. Huyo mimi hata simtaki tena.
Umewapenda wa ulimwengu.
Mimi hapana. Huyo hapana.
Basi mshike, mshike.
Hadija usimshike.
Shika. Shika kila mmoja hesabu. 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 Hesabu.
Oh.
Anakubeba.
Usitufanyie hivyo mizimu.
Namba damu yangu. Lakini chukua mimi mtajua wenyewe vya kufanya.
Usifanye Hivyo, usifanye hivyo, sisi ndo tegemezi letu.
Hadija, sisi tunaenda kuchukua nini? Sisi tukiondoka na kufa tunaleta kila aina kafara, kafara yoyote ya kondoo,
Kila kitu, yani kila ina kafara. Ukitaka hata mtoto mchanga mimi namleta.
Nataka mkubwa.
mtu mzima.
Sawa, tutamtoa Maventishi.
Mama Vintishi tunamuua au Mama Latifa.
Nataka kucha za Mavintishi. Nataka kucha za Malatifa. Nataka kucha za Hadija. Hadija na wewe nataka ubaki.
Mimi ndo kufanya kazi hizo kwa mtaani.
Hiyo kazi tutampa mama Hadija.
Sawa.
Tutampa Fatuma.
Sasa mimi nataka niondoke naye.
Tutampa Fatuma. Fatuma tutakupa mtoto wa kiume.
Ah,
Tutampa mtoto, tutakupa mtoto wa kiume. Tunakupa mtoto wa kiume, Hadija tunamchukua.
Usitufanyie hivyo bwana.
Msifanye hivyo.
Mimi nakuomba tu hiyo kazi ya yaani chochote tunachokitaka siku tutakileta. Yaani kwanza tutakusahau kama mwanzo. Mwanzo unajua tunakutupa sana. Sasa tutakuwa tunafanya kama matambiko ile, kina mwana mbago. Angalieni sisi wazukuru wenu, dumila kumgongo, sijui nini na nini, mambo kibao tutaita pa miwa. Maana tambiko tujafanya. Unajua siku nyingi mama tujafanya tambiko. Wewe inabidi tufanye tambiko. Tukitoka hapa kituo chetu tupo salama, tukajipanga tujafanya tambiko. Tubebe mchele, tubebe, Wazalamu wanaelewa. Wazalamu wenzangu mnaelewa.
Wanaelewa.
Kuna mchele, kuna mtama, kuna miwa, kuna mayai mawili, kuna sijui nini kingine sijui ile. Ukifika pale dumila kumgongo.
Sisi wanaelewa.
Tulikwambia ukamcheze bibi yako, ulimcheza. Alipofikisha miaka 14 tangu aingie kwenye mwili wa hii maiti, ulicheza?
Hatujamcheza, nataka nikafanya hiyo shughuli sasa hivi. Tukiondoka tu hata tupita hata mwezi tunamcheza huyo tena.
Unamcheza aje mama ambaye ameshaolewa mara nyingi, ana mtoto anaitwa Sadiki.
Kashazaa. Kashazaa.
Tulikwambia mtoto kimzaa mwite nani? Na kwa nini ulimwita Sadiki?
Baba yake, tatizo baba yake sio mimi. Lakini mwenyewe nitaka nimwite hata jina la mzimu.
Mapenzi yamepoteza watu wengi sana, yamepoteza nguvu ya taifa, yamepoteza nguvu ya mizimu. Mapenzi yanawaharibia wanadamu. Mnaenda duniani na mnalia na mapenzi, mnashindwa kulia na vitu vya maana, mnalia na kupenda. Mnasema mnapenda, mnapenda nini? Mnapenda nini na mnauana? Mnapenda nini na mnaua wenzenu? Mnapenda nini na mnakuwa wachonganishi? Hadija unaonekana ni mbea sana, huwa unachukua maneno huku unapeleka huku. Mama Hadija unaonekana ni mnafiki, unaonekana ni mzizi. Hivi ndizo dhambi kubwa, alafu mnajifanya mna mapenzi. Mna mapenzi gani nyinyi?
Mwanambago.
Hiyo katika ulimwengu wa dunia mwanambago, hiyo ndo ilivyo. Yaani hiyo ndo ilivyo.
Tulikuwepo kabla ya ulimwengu. Ulimwengu huu utapita, utatuacha. Mnasema katika ulimwengu nini? Nini tutakijua katika ulimwengu?
Basi sisi tunaomba utusamee yote tumeshayaongea, nadhani mzimu umetuelewa.
Tukirudi tunatekeleza yote tuliyoyaacha.
Tunatekeleza yote na tambiko tutalifanya.
Na mtoto wako jina utalibadilisha.
Tambiko. Na mwanangu le Sadiki nitambadilisha jina.
Utamwita nani?
Na ndo nakusikiliza wewe. Sija nikamwita jina nikakosea mizimu. Sasa tutajia wewe jina gani nikamwite, imradi siku ya tambiko nimbadilishe.
Kuanzia sasa mwanao ataitwa Mwigune.
Sawa, Tawile.
Taja jina la mwanao.
Mwigune.
Mjukuu wako ataitwa nani?
Mwigune.
Huu moto ni kuonyesha ni moto wa Mwafrika. Mwafrika ni moto, Mwafrika ni jua. Mwafrika na nguvu. Mmeacha imani zenu na kufuata imani za watu. Mnafuata mambo yasiyotakiwa, mambo ya Wafilisti, mambo ya Masadukayo ndiyo mnayoyafuata nyinyi. Mmeacha mambo yenu. Kwa nini hujavaa kaniki?
Nimevaa mtandao mweusi.
Kwa nini hujavaa kaniki?
Siku nyingine nikija kufanya matambiko.
Kwa nini hujavaa kaniki? Unavaa nguo tusizozitaka.
Lakini simechanganyika na weusi.
Hizo nguo hatujatengeneza sisi.
Siku nyingine tukija kwenye matambiko sana tutavaa hizo kaniki.
Amechisha nyekundu na nyeusi na nyeupe.
Nyekundu, si unaona tumemachisha mimi na yeye mzima. Nyekundu hii hapa. Nyeusi hii hapa.
Unajua maana ya hizi rangi?
Hii hatari ninavyojua mimi.
Hii sio hatari, hii ni nguvu. Hii ni kwamba wewe ni jua, hutaungua na jua wala hutahofia jua.
Sasa
Unaonaga ngozi nyingine wanasimama kwenye jua,
Wanaungua.
wewe unaweza kusimama kwenye jua, unaweza kustahimili masaa yote. Unajua hii nyeusi manake nini? Manake wewe ni mtoto wa udongo. Wewe ni mtoto wa udongo na mwisho wako ni kwenye udongo.
Tawile, tawile.
Tawile,
Tawile.
Wewe ni mtoto wa udongo na mwisho wako ni kwenye udongo.
Ndio.
Tawile.
Mnaanza kutuletea rangi ambazo mnadanganyika kwamba nyinyi ni upepo, nyinyi ni mwanga wa kawaida, lakini nyinyi sio mwanga, nyinyi ni mioto.
Sawa sawa.
Mimi ni moto wa mzimu.
Wewe ni moto, na hata kama ukikutana na mtu atakachokupelekea ni moto tu, ni moto tu, ni moto tu, ni moto tu.
Kweli tu. Kweli. Kweli, peleka moto, pelekee moto.
Hayo ni makosa, hizo sio nyimbo za mizimu.
Adija. Unajua tuko nyumbani, tuko kwenye mizimu. Hey! Mama yangu wewe.
Nimekosea.
Kufuta hiyo aibu, kaniletea mafuta ya simba.
Nikija.
Nataka mafuta ya simba.
Ah, basi.
Msamehe, atatoa wapi mafuta ya simba?
Lakini sio kwa sasa hivi, kuyapata naweza nikayapata, lakini kwa muda huu nitayapata wapi?
Nataka nyama ya kuku kichaa.
Ah, we, ili balaa tena mwenetu.
Huyo
Ah, Mwigune.
Eh, Mwigune.
Nataka niimbie wimbo wa Mwigune.
Mwigune, Mwigune.
Anzisha wewe, si tunaitikia Mwigune.
Mwigune, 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 Mwigune.
Mwigune.
Nyosha miguu kaa hivi.
Mwigune.
Mwigune.
Mwigune, Mwigune, Mwigune.
Mwigune. Mwigune.
Mmeidharau mizimu.
Mwigune sasa naumia, jibicho lake limekoma.
Mwigune.
Mmeidharau mizimu.
Hatujadharau Mwigune.
Fatuma utabaki hapa.
Ah! Mwigune, niko chini ya miguu yako Mwigune. Mwigune. Oh, mizimu.
Ngoja nikupime.
Oh, mizimu. Nisamehe.
Akili yake maana anacheka kwenye mizimu.
Hadija, usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Chanje paji la uso.
Nataka nywele za Ikweta sasa hivi.
Nilizinyoa jana.
Leta. Leta vipande vipande huwa vinabaki kidogo. Chukua.
Za Tanzania bara au visiwani?
Leta za Greenwich.
Nitafikiaje huko?
Leta za Greenwich.
Nitafikiaje mheshimiwa?
Leta za latitude.
Au mstari wa Ikweta?
Za mstari wa Ikweta umesema umeshazitoa. Nipe hata za mwanao. Au za mjukuu wako.
Hadija, bibi, utakuwa unazo.
We. Ah, sina. We.
Toeni nguo niwaone.
Si unaona bila darubini. Ah, we. Mwigune.
Mwigune.
Nataka tuhame huko kwa sababu mmeenda kujichanganya na mambo ya ulimwengu. Nipeni smartphone.
Smartphone hata mimi mwenyewe sina smartphone tena jamani.
Nipeni smartphone, nataka ni Google.
Google kitu gani?
How
Kiingereza?
How to get rich without job.
Siku hizi imesoma.
Balaa hili.
Oya, acha.
Ah, wewe.
Mizimu imesoma.
Mwigune.
Nataka niimbiwe. Nataka niimbiwe nicheze. Nataka niimbiwe nicheze. Nataka niimbiwe nicheze.
Unataka ucheze kitu gani hapa?
Nataka niimbiwe nicheze. Nataka niimbiwe nicheze.
Nipeleke, nipeleke, oyaya, nipeleke, nipeleke, nikamtuze mwayayo, oyaya, nipeleke, oyaya, nipeleke, nikamtuze mzimu,
Nipeleke, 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 nikaituze mizimu. Nipeleke, nipeleke, nikaituze mizimu.
Oyaya.
Fatuma, umepata nguvu tena.
Ah, nashukuru mizimu.
Fatuma, umepata nguvu tena.
Ndiyo mizimu.
Fatuma, umepata nguvu tena.
Ndiyo mizimu.
Washa moto.
Oh, washa moto, washa moto.
Washa moto. Fatuma, umepata nguvu tena. Sasa utarudi kwenye nyumba yako.
Wale wote tunawahamisha watapotea kwenye ile nyumba.
Ndiyo mizimu, mizimu imekubali.
Umepata nguvu tena. Hadija, huna haja ya kuhitaji nguvu zetu.
Mimi nahitaji.
Hadija, huna haja kwa sababu nguvu tayari unazo. Ulivunja tu masharti, nguvu zikawa zitumiki kwako.
Niwaamshe kwanza hapa kichwani, naona hata sielewi.
Okay.
Naona kichwa kile niuma.
Haya. Vuta. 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 Fatuma, tulia. Acha sifa. Sister Dua kishamba. Sura kama zindiko. Usiyejua hata poda. Mwanamke hujui kujipodoa. Umegandiana gandiana tu. Unataka waume za watu. Unataka watoto wa watu. Unachukua vijana wadogo.
Asante. Asante mzimu. Asante sana.
Cheke changu chetue.
Nimerudi sasa. Asante sana.
Umepata nguvu lakini kuna vitu utaruhusiwa kuvifanya.
Asante.
Utaruhusiwa kuchetua.
Asante.
Kuchetua ndo nini mzimu?
Asante. Chetwa nguchetue, chetwa nguchetue, machetu machetu, machecheju, macheju macheju. Utaruhusiwa kuyafanya.
Asante sana.
Utaruhusiwa.
Mbona mmempa huo mizimu mikali ya kuchetua?
Hataruhusiwa kuchetua.
Asante.
Kwa sasa utaruhusiwa wewe tu.
Kuchetua.
Yeah, utachetua sana.
Mama Hadija.
Sasa utaitwa Don Dada kwa kwanza uliutaka mwenyewe.
Mizimu nashukuru.
Uliutaka mwenyewe.
Mizimu nashukuru.
Utakuwa mchawi bisho.
Don Dada.
Utakuwa Don Dada. Utakuwa unaroga watu huko unatabasamu. Sasa hivi chako lako ni kiuchawi tosha. Kwa kuwa umetaka dhambi, sasa tumekupa nguvu ya kutenda dhambi. Kama unavyosikiaga mjinga mpe kilemba cheupe avae, kila mtu amjue. Sasa wewe kwa kuwa una tamaa, tumekupa nguvu ambazo hakuna yote atakaye kufikia.
Kwa mimi
Chochote unachokitaka utakifanya. Sasa hivi ninavyoongea, ukisema naita Mama Osam hapa nakuja. Na ukisema nampoteza unampoteza.
Hey!
Una nguvu zote. Ukitaka kumfanya chochote Osam utamfanya. Huna haki ya kufanya hivyo, ile tumekupa kukuonyesha kwamba sisi tuna nguvu.
Don Dada narudi.
Hello. Mambo.
Poa, Don Dada.
Hicho nini? Kama kaa.
Ndio.
Mzuka mwingi. Alafu ulikuwa na uparanda mwingi.
Yaani sasa mimi nasemaje? Huyo jini alopanda sasa hivi jini mlopolopo ni mnafiki we mama, kama mjui.
Ndio.
Ngoja kutendeshia hapa utasikia mwenyewe.
Anaombea gani?
Si ndio kama hivyo uliongea ulikuwa na uparanta. Yeye inamhusu nini?
Sio maisha.
Uparanda utaendelea, utakuwa ndo dada unayejikuna. Utakuwa unaenda klabu zote unazozitaka, lakini unafika ogweji gweji gweji.
Na nyimbo sitapigwa.
Inapiga uparanda uparanda, trendisha uparanda, uparanda uparanda.
Ndio.
Utatrendi.
Nitatrendisha.
Uparanda utatrendi.
Nitakuwa trending wa uparanta. Nikiimba uparanta.
Unawasha.
Hadija, unajifanyaga bisho. Wewe sio sister du, wewe ni fara tu.
Hey.
Yaani usijione
Sasa naona wewe mzimu una utani wa ngumi oya. Na kila aina ya rangi ya ngumi alafu naziuza. Sio nataka rangi gani?
Huwezi kufanya kitu. Tuna nguvu sana ya kushinda wewe.
Mimi naona si mganga ameshatuishia hapa, sisi tunataka tuondoke.
Hawezi kuondoka.
Mzimu. Sisi tunataka tuondoke, muda ushaenda.
Hawezi kuondoka.
Yaani nimekaa mpaka njia inaniuma. Alafu hamna ugali, hamna sembe, hamna chochote.
Muda huwa hauendi, labda uende wewe.
Hata ugali wa muhogo basi unipe nile. Akisambu mtu na mjomba wake.
Anataka kupe moto ule.
Uende wewe.
Ndio uelewe. Mganga kafanikiwa.
Ujue. Ndio ujue mganga anataka smartphone, tunaanza kumtrendisha hapa hapa. Yaani sisi
Mama,
Niliwaambia aliyekuwepo hapa sio mganga.
Ni mizimu.
Ni mizimu. Sasa utakula moto. Na wewe utakula moto.
Ni moshi yako bwana unanikera wewe mzimu.
Utakula moto. Na wewe utakula moto.
Hebu zima huo.
Sawa.
Moshi unani affect.
Wote mtakula moto.
Sisi bwana tumesikia, naomba tu tuondoke ili tukajipange kwa wote wajinga wajinga ambao wanatusumbua sisi akili zetu. Sasa hivi wameshakwama, tutadili nao mwanzo mwisho.
Tumerenew mkataba wa uchawi. Kazi kwao.
Mtaani watanikoma ini Hadija kabla sijafika huko.
Tuondoke Mama Khadija.
Rudi kwenye nyumba yako, msaidie mama kwenye nyumba.
Narudi kwa vishindo.
Ulijisahau.
Mtaa mzima atanijua mimi ni nani.
Tutapambana. Kila kitu kitarudi.
Mume wa Salama mwache.
Nimwache.
Salama ana shida na nyinyi, nyinyi ndio mnatamana yeye. Salama ile tulimpa adhabu, awe anachukua uome za watu. Hata yule mwanaume aliyemchukua ni mume wa mtu. Huko walikwenda wanaenda kumpoteza.
Ndio. Aya.
Ile ni adhabu yake yeye.
Mwanangu.
Alianza kukuibia wewe mume wako Juma, tukampa adhabu hiyo, hata kuja kuacha tena.
Ndio nakumbuka.
Hadija ondoka,
Ah, nashukuru.
Hadija ondoka,
Asante, asante mzimu.
utarudi kinyume nyume. Hadija, utarudi kinyume nyume, utatembea hapa mpaka mwisho, utatembea hapa mpaka mwisho.
Haya. Ni huku kumbe. Kinyume nyume kikawaida au?
Sasa usitingishe.
Sasa mimi natingishaje jamani?
Inuka, inuka. Hadija, utabaki hapa kwangu siku 3,
Ah, siku tatu za nini bwana? Siku tatu za nini?
utakosa nguvu. Kaa chini kwanza,
Ah, sasa siku tatu za nini tena? Ndio hizo chale za Ikweta.
hapa hakuna Ikweta. Mzimu nimekaa muda mrefu na mimi nakula.
Kama ndio hivyo mzimu bwana, nguvu zenyewe sizitaki. Sasa mimi nende kaanze kudondana tena, naanza tena nini?
Usitaki nguvu.
Ah, nikaa hapa siku tatu.
Siku 3 mchana na usiku, hakuna kupumzika.
Ah, acha tamaa mizimu. Naomba tu nirudi kinyume nyume.
Okay, chagua kula moto.
Sitaki kula moto.
Unataka ule moto? Haya, potea, potea, rudi kwenye nyumba yako, rudi kwenye nyumba yako. Uparanda unawasha, uparanda. Uparanda unawasha, uparanda unawasha, uparanda unawasha.